Bado sana kufikia malengo hayo, na kikubwa zaidi kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu hakuna kilichofanikiwa kwenye yale ambayo yaliwekwa kwamba wapunguze uzalishaji wa gesi ukaa, lakini imekuwa kinyume, uzalishaji umeongezeka kwa asilimia 1.1. Kwa hiyo ndio inafanya niseme kwamba mwafaka utakuwa sio wa kuridhisha sana kwa hizi nchi ambazo zinaendelea.
Yaani ni wazi kwamba nchi 198 hazitopiga kura kukubaliana na hilo.
Nchi ambazo hazitakubaliana ni nchi zetu hizi ambazo ndizo zinadhurika sana na climate change. Kwa sababu nchi ambazo zimeendelea zilikwisha changia kipindi hicho katika kuchafua anga, lakini madhara haya yanakumba nchi hizi. Wangekuwa kweli wanaridhia, wangeonyesha kwa vitendo kwa kupunguza uzalishaji wa greenhouse gases, lakini hawajafanya hivyo.
Sasa imani mnaitoa wapi kwamba
Imani kuendelea kukubali, kuendelea kupaza sauti, na hata kwenye mkutano kumekuwa na maandamano mengi, activists, na hata watu walikuwa wanashiriki negotiations wamekuwa wakisimama na kupinga na kutoa sauti zao kwamba hatua zichukuliwe stahiki kwa mataifa haya, kwa sababu kila mwaka tunakutana.
zipi hatua kama zipi? Kwa sababu haya maandamano yataendelea mpaka COP 20 ngapi sijui.
Hatua kubwa ni kwa sababu malengo makubwa ni kufikia mwaka 2050 tupunguze uzalishaji wa gesi ukaa na tuzuie ongezeko la joto chini ya asilimia 1.5 ama zaidi ikiwezekana 2.
Zipi? Gesi ukaya.
Kwa hiyo tunafikiaje hapo? Ni kupunguza uzalishaji wa gesi hizi.
Ukiangalia mataifa makubwa ambayo yana uwezo wa kuchangia huu mfuko ndio ambayo yanaongoza kwa uzalishaji wa visukuku, kwa Kiswahili sahihi nimepewa hicho, kwa ndo hiyo gesi ya ukaa. Sasa wanakubalije na tayari wameshaanza kupita chini kwa chini kuwaambia bwana, msikubaliane na haya mambo haya?
Nadhani ni kwa nchi zetu kuangalia vizuri jinsi gani tunakwenda mbele ili tusitegemee sana pia mfuko huu, kwa sababu kabla ya mfuko huu kulikuwa pia na mfuko mwingine ambao nchi ziliahidi kutoa dola bilioni 100 mwaka ilikuwa ni kuanzia kule Copenhagen, ilikuwa 2011, lakini mpaka leo hawajawahi kutimiza kutoa zile dola bilioni 1 ambazo nazo zilikuwa hazitoshi kusaidia nchi zinazoendelea.
Nadhani labda kwa mataifa ya Afrika yakaja na kitu chao ambacho kitakuwa na uhakika kwamba tutapata fedha hizi, tunaweza tukafika hapa ama
Ni swali zuri sana. Mwaka huu kwa mara ya kwanza viongozi wa Afrika wamekutana Nairobi kwa kitu kinaitwa the African Climate Summit. Summit. Nilikuwa ni initiative kwa sababu hii COP imekuwa haitoi matokeo. Kwa hiyo African Union wakaamua wakutane, waanze kuwa na wao na mkutano wao kujadili kwa umoja. Sasa tunapoelekea kwenye mkutano ya COP, sisi kama bara tunajiandaa vipi? Kwa hiyo kulipitishwa kitu kinaitwa the Nairobi Declaration ambayo ndani yake ilielezea msimamo wa Afrika kama bara na jinsi gani litashiriki na linajipambanua vipi kwenda mbele kuface climate change. Lakini kitu ambacho hakikuwepo sasa umekiuliza ni jinsi gani kama bara litajifund lenyewe, litajifinance.
Inabidi kuwasubiri umalize kuambia hawakukubaliana.
Yes. Yeah, kwa kuwategemea wao itakuwa ni vigumu kwa sababu wataendelea kutoa punje ndogo ndogo ambazo hazikizi.
Asante.